Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Naam, watazamaji wa Sakata TV kutoka Afrika Mashariki, moja kwa moja tukiendelea kuwapasha habari zetu mbalimbali, na leo pia kwa mara nyingine tumeweza kutembelea katika ofisi kuu ya Sultan Travel. Hapa kama gisi mnavyoshuhudia ni kwamba tumeweza kuitembelea ofisi hii kutokana na habari ambazo zilizoweza kujiri mitandaoni. Kwa hiyo tumekuja hapa ili tuweze kupata habari tofauti, ima habari kamili kunako swala hili. Endeleeni kutufata ima kutufuatilia ili muweze kupata mengi zaidi ndani ya habari hii. Watazamaji wa Sakata TV kutoka Afrika Mashariki, leo tukiwa tena katika nchi ya Burundi katika ofisi ambayo tunaiona hapa mbele yetu ambayo inaitwa kwa jina la Sultan Travel. Tunashukuru wameweza kutukaribisha vizuri na moja kwa moja tuna mmoja katika wafanyakazi wa Sultan Travel. Kwa hiyo tumependelea kuja kuzungumza naye mawili machache, lakini kabla ya yote tungependa kwanza aweze kujitambulisha ili tuweze kumfahamu zaidi. Karibu sana.
Mimi ni Ndikumana Alain, niko mfanyakazi wa Sultan Travel.
Ndiyo. Oh, shukran sana. Kuna mengi ambayo labda tumeyapata hapa katikati. Kwanza kabla nisingeingia katika hilo, ningependa kuuliza swali moja kwamba kuna kampuni mbili ambazo tunazitizama, ambayo moja ni hii ya kwenu ambayo iliandikwa Sultan Travel na kuna ingine imeandikwa GC Travel. Hizi mbili ziko vipi labda katika hali ya kujitofautishia? Bi maana watu huwa wanajifikiri labda ni moja, sometime wengine wanajua labda ziko tofauti, labda ututofautishie katika hili.
Hilo swali, sisi ni Sultan Travel.
Ndio.
Unaona pako maagence nyingi sana, iko Sultan Travel, iko Juste Travel, iko zingine hivyo ndio hivyo tena. Sasa sisi siwezi nikasema vya kampuni nyingine, mimi najua vyetu vya Sultan Travel, ndio naweza nikakujibu.
Yaani kiufupi GC Travel ipo tofauti na Sultan Travel.
Ndio.
Sawa sawa. Hapa kuna habari ambayo iko ndani ya mitandao, na habari hiyo inazungumziwa kwamba kuna baadhi ya watu ima mtu alijaribu kuja kuchukua tiketi ndani ya, akazungumzia hizi nani kampuni mbili, akazungumza GC Travel na Sultan Travel kwamba amejaribu kuja kukata tiketi ya usafiri, lakini mwisho wa siku akakutana kwamba tiketi yake haikukatwa baada ya kuwa kujua kwamba labda imekatwa. Hili jambo mnalizungumzia vipi nyie kama Sultan Travel?
Sisi Sultan Travel hiyo jambo ni uongo, wanatuzingishia. Kawaida huyo mwalikuja kukatisha tiketi njo yenge kuja wala yeye njo yengesema kama piko tiketi alikatisha vikakataa kama taenda wala vitu gani vya hivyo.
Ndio.
Lakini unao watu wanachafua sana, piko kampuni wanaweza chafua makampuni, piko watu different.
Ndio. Bi maana wamelizungumzia hilo kwa kutaka kuonyesha kwamba nyie ni kama vile ni kwa Kiswahili cha Kifaransa wanasema wa escrow. Bi maana wana escrow watu kwa ajili ya kuchukua pesa zao alafu hakuna tiketi yoyote. Kwa hiyo tungependa kujua kama hili jambo ni kweli ama si kweli.
Hiyo jambo si kweli, wanatuzingishia sisi.
Ndio.
Hakuna mtu mwetusha katisha tiketi anafika kule anasema ngo anakosa gisa usafiri.
Ndio.
Hakuna hata umoja. Hizo ni habari tu za kwenye mitandao tu, kila mtu anajitoshea.
Sawa sawa. Kuna wateja wenu tofauti ambao labda wameshakuja hapa na wengine wameshapata taarifa zenu, lakini baada ya kupata hii taarifa wakajawa na hofu labda. Hawa mnawaambia nini ili kuwaondoa hofu katika hili jambo?
Cha nilikuwa nataka kuambia wateja wetu, sisi hatuna hofu hata na basi kuwe na hofu hata na moja.
Ndio.
Sisi wote tunakatisha matiketi, mwenye anajua kama alikatisha tiketi hiyo tatizo ikamfikia aje kwenye ofisi. Sisi hatuna probleme hata na moja. Kwa hiyo chenaweza nikawaambia, piko na wengi waisha katisha wako hapa, watarudia mavakansi huko. Wanaweza akajitokeza wanasema bana, sisi hivi na hivi na hivi tiketi tulikatisha.
Tiketi tulikatisha, anakia na receipt yake anaonesha, njo preve tunataka tuache maneno ya kumitandao.
Naam, hapa ni mmoja katika wafanyakazi wa Sultan Travel na amezungumza machache ambayo yanaeleweka, na hapa tuko ndani ya ofisi ya Sultan Travel na imani kwamba kwa wale ambao walikuwa kidogo na mawazo tofauti wamepata ukweli kutoka ndani ya ofisi yenyewe ambayo ni ya Sultan Travel. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia mengine zaidi.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.